Tegemee watu wa Mbeya kwamba Tulia ni mbozio, ni dawa ya kutibu magonjwa ya aina mbalimbali. Napenda kusema hivi, angekuwa mwanaume tungempa jina la Daudi, kwa sababu Daudi alikuwa mpiganaji. Lakini kwa leo kikundi hiki kimempa jina la Upendo, kwa sababu ana upendo na watu wote na Tanzania nzima. Haleluya!
Maneno haya yaliyojaa busara na hekima yaliyowasilishwa kwa niaba ya wazee wa mkoa wa Mbeya yametoa taswira halisi yenye ujumbe mahususi wenye shukurani kwa matendo mema yanayoendelea kufanywa na Naibu Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa wananchi. Chifu wa kabila la Wasafwa wakazi wa jiji la Mbeya, Rocket Mwashinga, ni kati ya wazee ambao wameguswa na mengi yanayofanywa na Naibu Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Dr. Tulia Ackson.
Tumekupa cherehani kwa makusudi tu, kwa sababu wewe ni mchapakazi. Baada ya kazi, unaporudi nyumbani, unawala, unapumzika, unatoka pale kwenye kibaranda chako, unachukua nguo zako, una design mwenyewe. Wewe ni mtaalamu, ni mtu mwenye akili ya Mungu. Kwa hiyo unapoteza wakati kwa sababu wewe huwezi kutulia. Mungu amekupa kuchapa kazi. Kwa hiyo chukua, unafanya taratibu na cherehani, baadaye unaondoka zako unakwenda kazini. Tumekupa kilago. Kilago hicho ndio kinaitwa kilago. Sisi hatukuchukua hii inashonwa na mashine. Hii ndio toka mila na desturi za zamani, ndio mikeka yetu. Huu mkeka ndio tunaanikia unga na nini. Hii zamani sisi kwa tunapeleka mwanamume kama ameoa mtoto wangu, lazima unasema na kilago hakiwezi kukosa. Kwa hiyo
Kina mama hawa wa Kiislamu nao walikuwa na neno la kusema.
Kwa sababu wewe hubagui, kila mtu wako. Mimi nakufahamu Tulia, nakushukuru na wanakushukuru wakina mama wote, wengine wako huko nyumbani. Tungekuwa tumekuja hapa pasingetosha Tulia, wametutuma tu sisi wawakilishi. Baada ya kusema hivyo, wanasema hii nguo niliyoishika hii siku ya Maulidi, basi uje dada umeivaa.
Inshallah Mwenyezi Mungu awabariki. Msipelekeni pale, unamkabidhi pale yule dada. Ukimpa mkono unarudi ndugu zangu.
Kiwango cha furaha cha tukio hili kimethibitishwa na Chifu Rocket Mwashinga.
unapokuwa na furaha sana, Mungu alipoumba, wako wengine wanalia, wengine wanatoka machozi. Furaha nayo ina sababu, ina mambo mengi. Kwa hiyo kufurahi sana ukafa. Binadamu tumeumbwa tofauti tofauti. Kwa hiyo mimi furaha yangu kumuona na kumpongeza wana Mbeya, kumkubali mtoto wetu kwa kazi alizozifanya. Hana ukabila, hana rangi, hana mkubwa, hana nani, kila mtu mwakona muonile na lugha zote anakwenda na. Kwa hiyo kama hivyo, tukizaa watoto wawili, watatu, wanne, naona hata nchi yetu itatakata.
Bi Helena Mwaipasi ni mmoja wa wazee waasisi wa chama cha TANU na Chama cha Mapinduzi CCM, amepata fursa ya kusema haya.
Namshukuru Mungu kwa kazi nzuri aliyowaingia ndani yenu, kwenye mioyo yenu kujua kazi ya Tulia. Mimi mama yenu, kwa kweli sijui niseme nini juu ya binti huyu. Mimi nasema mjukuu wangu, lakini ni mkubwa kikazi. Binti Tulia kweli tunampongeza hapa leo, lakini wengine wanaweza wakazusha vitu vingine hao, lakini wakizusha kitu kizuri hakiwezi kukosekana kuzusha. Ndivyo ilivyo. Mama yangu, washindwe kwa jina la Yesu. Binti yangu Tulia, na niseme sijui baba yako Magufuli, lakini mimi nasema Mwalimu Nyerere. Huyu Mungu ni mzuri sana kwa sababu anajua Tanzania kazi yake ilivyofanya. Tulikuwa Tanganyika, baada ya uhuru tukawa Tanzania, lakini kazi zake zilikuwa za uongo. Kwa hiyo mazuri yataambuliwa vizuri tu, hakuna mtu atakayezuia. Kwa hiyo huyu binti Tulia tunampongeza. Jamani, mnajua wengine huko nje wanamtamani, mnajua hiyo, wanasema kama hamwezi kumtumia Tulia, sisi tutakuja tumnunue. Mnajua mimi niliposikia hivyo alivyoniambia mmoja ambaye ni kundi ambalo lipo la wananchi, kweli mimi nilisikia vibaya. Nani tena huyu anasema haja mnunue Tulia? Hakuna. Kwa hiyo vijana wangu, mimi nasema hawa wanaosema maneno mengine, wanajua maneno mengine pembeni, washindwe. Sisi tutaendelea. Yule anayefanya vibaya vizuri, mtamwona, tunampongeza.
Tunampongeza.
Makundi mbalimbali kutoka ndani na nje ya jiji la Mbeya yamejitokeza kumtunuku zawadi naibu spika, ikiwa ni ishara ya kuunga mkono jitihada zake za kusukuma maendeleo ya mkoa wa Mbeya na taifa kwa ujumla. Tukio hili la kipekee kufanywa na wazee hawa limekuwa surprise kwa naibu spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Tulia Ackson na kumwachia deni kubwa kwa wananchi hawa.
Siku ya leo sikutaraji jambo kama hili. Ninawashukuru sana. Msipokee shukrani hizi kwa sababu sina maneno mazuri ya kuzungumza, lakini katika haya machache nitakayosema asante, mpokee tu kwamba moyo wangu umefurahi, moyo wangu una amani sana, moyo wangu unapomshukuru Mungu kwa kuniweka hai kuiona siku ya leo, na kwa namna hiyo hiyo unapomshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwa kutukumbuka wana Mbeya, kamati ya maandalizi ambao wameandaa tukio kubwa sana hili, moyo wangu unawashukuru sana. Ni shukrani hizi ni kwa sababu mtu unaweza kufanya jambo na katika yote yaliyozungumzwa hapa yote ni sahihi, na pengine mengine yamesemwa ili yanitie nguvu ya kusonga mbele zaidi, lakini jambo hili ambalo wazee wangu mmelifanya, mmenipa deni kubwa sana. Deni kubwa kwa sababu katika miaka mitatu iliyopita, wakati nikifanya kazi pamoja nanyi katika makundi yenu mbalimbali, sikutaraji kwamba kuna siku labda mtu atasema asante. Sikutaraji, kwa sababu nilipokuwa nafanya, nilikuwa nafanya kwa moyo, lakini pia nilijua natimiza wajibu wangu kwa jamii yangu. Lakini kumbe ninyi mmeliona tofauti, mkaona mfanye jambo hili, na mimi niseme ninawashukuru sana sana.
Nje ya ukumbi wa Mkapa kulikofanyika tukio hili, furaha nderemo kutoka kwenye vikundi vya ngoma za utamaduni zimechagiza hafla hii. Kutoka hapa katika ukumbi wa Mkapa jijini Mbeya, Kwa niaba ya wenzangu mpiga picha Joseph Mwesango, mkusanya habari Ezekiel Kamanga, ni mimi Rashid Mkwinda, MbeyaYetu Online TV.